Endelea kufuatilia simulizi za ujenzi, na leo hii tunakuletea simulizi wa saiti hii kutoka Mbweni Teta, saiti yenye changamoto, saiti yenye furaha na amani. Na hili ndio eneo letu la ujenzi, na eneo hili lilikuwa lina changamoto kama vile maji kutoka nje ya geti, kwa sababu eneo lake nyuma ndo pako chini na mbele ndo pako juu. Lakini pia eneo hili lilikuwa lina manyasi mengi sana kiasi kwamba mpaka wadudu wakali walikuwa wanaishi, hususan nyoka. Lakini tunalipendezesha na kuliboresha na kulipa thamani kama tunavyolipa thamani nyumba nyingine. Na hizi ni taratibu za ujenzi wa pavement za kisasa ambao ni taratibu wa kawaida kabisa. Tukifika eneo la tukio, tunapima eneo, tunashauriana na mteja na tunatoa quotation kulingana na mazingira ya eneo lake. Eneo hili ilivutia kujenga pavement ya kisasa na Model H ndio ambalo linapendezesha na kuipa thamani nyumba ya mdau wetu. Eneo hili lilikuwa lina changamoto kubwa sana, lakini tulipambana mpaka tumefikia tamati ya kumkabidhi eneo lake. Na hizi ndio taratibu za ujenzi wa pavement za kisasa. Tunafanya level, tunamwaga mchanga na kumwaga maji, tunashindilia, tunafanya setup kwa ajili ya uzalishaji wa pavement. Pavement ya kisasa, tambua, haioteshi majani wala haiathiriki kwa fungus. Kwa nini tunasema haioteshi majani wala haiathiriki kwa fungus? Kwa sababu tunazingatia ubora wa ratio ya simenti na mchanga. Na hii ndio maana halisi ya pavement ya kisasa na ukijenga na Kiboke Building Company. Cha kufurahisha zaidi kwenye saiti hii, mteja wetu alihitaji na capstone. Capstone hizi tumedhalisha hapa hapa na kumjengea kabisa. Kiboke inakupa thamani nyumba yako kwa gharama nafuu kabisa. Ukijenga na Kiboke, ujue nyumba yako itakuwa ya thamani kubwa na kwa muonekano mzuri na wa kufurahisha nyakati zote.
Mimi sio mwongeaji, eneo lenyewe linajieleza. Hebu angalia, ile eneo lilikuwa lina majani mengi sana, lakini Kiboke imekuja kubadilisha muonekano wa nyumba ya mteja wetu. Angalia jinsi mazingira haya yalivyobadilika, yanavutia, ni tofauti na hapo awali.
Cha kufurahisha zaidi, fundi wetu wa upakaji wa rangi, baada ya kuona jua kuwaka sana, akatafuta mwamvuli wa kujikinga na kichwa chake. Baada ya kumaliza ujenzi wa pavement ya kisasa, kinachofuata ni upigaji wa rangi. Upigaji huu wa rangi unazingatia na details zote za rangi zilizokuwepo nje ya nyumba yake. Na mteja wetu huyu alichagua kala tatu. Kala ya kwanza alikuwa anahitaji iwe dark grey. Hii dark grey kazi yake ni kung'alisha na kufifisha eneo la husika la paving. Na hii dark grey inaficha uchafu isionekane eneo limechafuka kwa muda mfupi. Na rangi nyingine aliyochagua ni light grey. Light grey inaenda kunakshi kwenye upande wa maua sambamba na rangi ya karoti. Hizi ndo rangi pendwa na rangi ambayo ina mechi kwenye ua hili la pavement hizi za kisasa. Pavement ya kisasa inakupunguzia gharama na inakupa muonekano mzuri nyakati zote. Na hii ndiyo maana halisi ya umbo hili pendwa, umbo H ambalo limependezesha na kuboresha nyumba ya mdau wetu. Angalia mazingira jinsi gani yalivyopendeza na kuvutia. Kiboke itakupa thamani ewe unaopenda vitu vizuri wakati wote. Na hizi ndio pattern ambazo zilizokuwepo ndani ya eneo hili la mteja wetu kutoka Mbweni Teta. Alitoa mini, Nasi tukamwaminisha kwamba sisi tuna uwezo mkubwa wa kupendezesha na kuboresha nyumba yake.
I say, nilikuwa napata shida sana. Nilikuwa nalima majani kila siku. Lakini Kiboke ametubadilishia nyumba yetu. Nashukuru sana Ashenali.
Kila familia huhitaji kilicho bora nyakati zote, na Kiboke inakupa thamani na ubora huo kwenye upande wa paving na rangi zake. Na hii ndiyo maana halisi ya kujenga na Kiboke. Na haya ni matokeo ya saiti yetu baada ya ujenzi. Angalia jinsi gani eneo linavyovutia. Mpangilio wa garden, mpangilio wa rangi wa pavement zinapendeza kabisa. Endelea kufuatilia Simulizi za Ujenzi. Kila Jumaa la wiki tunatoa simulizi hizi za saiti zote zinazojengwa. Karibu ujenge nasi. Kiboke ni fahari ya nyumba yako.